Hongera sana.
Asante sana. Karibu sana wasomi.
Sikuachi hivi hivi.
Ah, tajiri.
Sio bwana tu, sio bwana tu.
Sikuachi
Ah, nashukuru sana.
Eh, kabisa kabisa kabisa
sikuachi hivi hivi. Haya, atanisomesha mimi tunagawana utajiri wangu.
Leo kivumbi leo.
Unamwona? Huyu kanifundisha tu niandike jina la marehemu vizuri kala 10.
kabisa kabisa kabisa.
Haya, walimu mko wapi? Kazi hapa.
Hawapo,
Njoeni mwai mishahara.
Naomba tupige picha Doto.
nipo hapa.
Haya, shukrani sana.
Doto, kama ulibahatika kukutana na Fredi enzi za uhai wake, mkapiga stori au ukamshauri kitu, mkafanya kazi, ilikuwaje? Au kama ushawahi kuona movie zake,
Mdogo wangu nampenda, mwanatasinia mkubwa na anajulikana na bado kijana. Kwa hiyo tunafurahi vyote hivyo kwa anavifanya zamani kwenye tasnia yake. Hakuna kibaya, ni hilo tu.
Ni movie gani unaikumbuka ambayo ushawahi kuiona?
Movie zote nzuri mdogo wangu. Tunachoshukuru tu Mwenyezi Mungu, Jala Jalali kampokea, kazi ya Mungu haina makosa. Hamna kazi yake mbaya, kazi zote nzuri. Wewe mtu kashaenda haki za Mungu unamwambiaje kazi yake mbaya?
Neno lako ni lipi kwa watu ambao wewe
Neno langu Mungu ampunguzie adhabu ya kaburi, afike salama, tutamzidi kumchomea ubani huko alikotuacha duniani.
tumeona ukishiriki kwenye misiba mbalimbali bila kuchagua kuona huyu star huyu sio star, wewe unashiriki na unazika na lazima maua yako tukupe bwana. Lakini kuna baadhi ya watu wanachagua misiba, kuna huu msiba hauna trending sana, msiba hauna waandishi sana, mtu atokei. Neno lako?
Amna msiba, tunachotakiwa tujumuike tu basi, lakini utakiwi tena kumsema mtu sijui waje, mambo yatakiwi. Yeye mwenyewe anaona kila mtu ni mkubwa. Hivi vitu havina mwenyewe. Hivi vitu havina mwenyewe. Hata mgonjwa alikuwa na nafuu anakuja kuzika. Kwa hivi vitu vya wote. Hivi vitu havina mwenyewe wala havina kumuelewesha mtu. Wewe mli utaeleweshwa msiba. Sasa utakuwa kama unarudia unapiga ngoma.
Kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema labda Doto anaita masihara kwenye swala zima la kusoma, juu kusoma na kuandika, wakawa wanaona masihara, lakini leo wameona jinsi ambavyo umesajiliwa na wasomi kuandika A, E mpaka kulipata jina la Fredi.
Nawashukuru wadogo zangu wameniheshimisha.
Unazungumziaje sasa? Una mpango wote sasa wewe kurudi shule ili kuweza kujua kusoma, kwa sababu kipindi hicho una pesa?
Wasomi nawapenda na waendelee kuniongoza kwa sababu nikienda shule hawataweza kuniongoza. Watakuwa wapati riziki. Kwa hiyo waendelee kuniongoza. Nikijua kusoma tu tayari nitakuwa sina hela tena. Wasomi hai. Bwana leo sina ujanja ndugu zangu.
Karibu sana.
Bwana kweli nimeamini elimu ni ufunguo wa maisha, elimu ndio kila kitu. Mzee leo ningeumbuka.
Lakini mpaka wasomi sometimes wanakosea. Sio msomi kakosea hapa, kakosea kitambulisho kimeenda kimezunguka.
Hajakosea. Kimezunguka bwana, hiyo kimezunguka.
Kimezunguka, niweke vizuri, niweke vizuri, niweke vizuri.
Lazima mimi si umeniandikia, hii umeshinda.
Kabisa.
Sawa. Okay, Dotto Magari, pia tukiachana na habari za msiba, pia tuna msiba wa Kariakoo mkubwa sana, na msiba huo wa Kariakoo ukiwa kama influencer, limetokea janga la watu kuchangisha mitandaoni kama dada yetu Nifa amefanya hivyo pamoja na Diva, na serikali imeingilia kati, hususan waziri mkuu amezungumza kukamata kwa hawa. Sijui tutuambia nini kuhusiana na hili Dotto Magari, kwa kama influencer, mtoto wa mama Kizimkazi.
Hivyo vitu vya kitaasisi na imadi serikali imeona, basi serikali itachukua mkondo wake, itashughulika. Hutakiwi kuongea sana sababu vitu vya kiserikali. Lakini kwa jamii walikosea mabinti zetu. Si unajua tena dunia hii watu wana haraka. Watu wanataka kuendesha malenji majina yao, watu wanataka kuendesha malenji waandike majina vichogo. Ni jambo la kusikitisha. Sema serikali imadi imesimamia na ndo kila kitu serikali. Kwa hiyo sisi tuangalie serikali. Si unajua usiongee sana kuone kama unamchukia mtu, si hatuna habari na mtu yoyote. Lakini mabinti zetu wameteleza. Si unajua yani naona hili watajifunza. Si unajua hii dunia hii dunia haitaki haraka, haitaki maneno maneno, wala haitaki kujifanya wewe ndo kila kitu wewe. Sawa, lakini ili watajifunza. Sawa, kuliko mtu angemchukua labda wangegombana au kuna kitu fulani, Mungu kawaonyesha ili watajifunza. Basi hutaki kuongea sana. Hakuna mtu anommind mtu kwenye dunia, kila mtu anaishi kivyake. Lakini ili watajifunza, ili mradi serikali ndio kila kitu, tuiachie serikali basi.
Sawa sawa.
Lakini ili narudia tena watajifunza. Uje kumbuka neno serikali. Serikali acheni bwana, serikali ndio kila kitu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ili watajifunza basi. Hutaki kuongea sana, imadi ili watajifunza basi.
Sawa sawa. Kuna namna labda ya wananchi kuombea msamaha, labda kama iwapo walikuwa na nia njema.
Hakuna mtu anaopenda tatizo, labda nikwambieni nyinyi wasomi. Hata wewe unamwombea msamaha kimoyomoyo. Mungu msaidie huyu binti, mambo yao yaishe salama. Yaani sisi wote tunaombea msamaha, Mungu awasaidie yaishe salama basi. Hakuna mtu anaopenda mtu apate matatizo, kwa sababu wote ni wapambanaji, walikuwa kwenye utafutaji. Wenyewe mnasemaga utafutaji.
Ni utafutaji, utafutaji hachoki.
Kwa hiyo sisi wote tunaombea dua. Sawa, tuiachie serikali, lakini tunaombea dua, serikali itawasamehe.
Hapo umezungumza kuhusiana alikuwa kwenye utafutaji, hapo ulikuwa ukimaanisha nini?
Nyewe wasomi bwana, wana habari mna mambo. Utafutaji hujui.
Unajua utafutaji una njia nyingi. Hata hapo naona tulipokuwa hapa kwa mdogo wetu msanii mkubwa marehemu Fred, lakini labda kuna watu hapo wako kwenye utafutaji ujue.
Kabisa.
Kwa hiyo nishamaanisha sisi wote tumekuja kuzika wadogo zangu, lakini kuna wengine hapo wako kwenye utafutaji.
Ndio.
Hii ni dunia ujue, elewa neno dunia.
Ndio.
Kwa hiyo dunia ina mambo mengi, na ndio kama tunaonyeshwa watu wako kwenye misiba, majanga makubwa, afu hili ni janga ujue la kitaifa, ni la serikali, lakini kuna watu wamejitokeza yani wanataka kuipiga teki serikali.
Msiba, majanga, wengine kwenye utafutaji. Ndio. Ingilia kati.
Ndio maana wasomi nawaheshimu sana.
Ushauri wako sasa ni upi katika pale inapotokea majanga, misiba na wale ambao wanatumia fursa hizo kujipatia kipato kinyume na utaratibu?
Ngoja labda nikwambieni, yani kwenye dunia sio nisemeje, najua nyewe wasomi kuna msiba ambao unaujua kabisa, huu msiba wa jirani yangu. Kuna msiba unajua sasa hili janga la kitaifa, sawa. Kwa wale naona wamesoma ujue, paka wana mabiashara, wengine sio waandishi wa habari, kwa hiyo ina maana wanajua wanachokifanya. Sijui unanielewa? Yaani mimi mpaka sasa hivi nakufuata mdogo wangu wewe msomi, sijui twende kuna biashara hii ya gari, alafu gari lishauzwa. Ina maana ninachokifanya nakijua. Sijui unanielewa eh? Kwa hiyo hivyo. Kwa hiyo kuna janga la nyumbani, bwana jirani kafiwa twendeni, na kuna janga la kitaifa.
La kitaifa.
Kwa hiyo kwa msomi yoyote, hata kama unajua mimi sijasoma, lakini ile janga la kitaifa.
Sawa sawa.
Wewe mbona hujaniona mimi kimbele mbele Dotto Magari?
Unajua.
Ni janga la kitaifa mpaka serikali ituruhusu au taasisi. Jamani, sasa mnatakiwa mfanye hivi.
Ndio.
Sawa sawa.
Ina maana tusiongee sana tutaonekana unamchukia mtu. Sijui umenielewa eh?
Kabisa, kabisa, kabisa.
Tuiachie serikali.
Yenyewe itafanya uamuzi wake.
Tunawapenda na hao mabinti zetu mliopata majanga tunakupendeni, lakini mjifunze. Msiwe na haraka sana kwenye utafutaji. Wote tuna haraka ujue. Tena sisi ndo tuna haraka kushinda nyie. Sijui mnanielewa, nadhani mnatuona mitandaoni, lakini nyie mlizidi sana. Msifanye hivyo. Hakuna anomchukia mtu, lakini watu hawajapendezwa kwa sababu tena mnataka kutuona tena sisi tena wajinga.
Umeteleza.
Sio wajinga sisi, mlikuwa mnataka kuiona serikali. Nyie acheni, heshimu serikali wewe.
Na kubwa zaidi pia lilibuka mara ikasemekana Niffer amemjibu waziri mkuu kidogo.
Mambo ya kiserikali, mambo usiniulize mimi influencer. Sawa mdogo wangu, hapa tuko msibani au mambo ya kiserikali ndio tunarudi tena. Hayo mambo mengine ya kiserikali utaonekana unamchukia mtu.
Tuviache.
Vitu si vipo mitandaoni bwana, na nyewe wana habari.
Tuviache. Tuviache.
Tuviache hapa, tumzike mdogo wetu Fred, tumwage. Ina lilai ina la Junior anampenda kamchukua. Hivyo vingine vya kiserikali.
Tuviache.
Sema mna haraka nyinyi.
Bwana Dotto Magari ndio amewasili hapa, anapiga picha ya ukumbusho na wasomi ambao wamemsaidia.
Perfect.
Na leo wasomi mwaweka mbele kweli kweli.
Na waheshimu.
Perfect.
Na waheshimu. Yaani ngoja nikwambie ni kwenye mfumo wa kimaisha. Madokta, walimu, sawa bwana. Sio unanielewa? Madokta, walimu, sawa bwana. Madokta, walimu, sawa bwana.
Wasomi.
Wasomi, wanasheria au wapewe sana kipaumbele mahakimu.
Kwa kauli zako ambazo nishawahi kuzisikia mimi pia. Hebu tumia fursa hii kuwaomba radhi wasomi wote.
Wasomi na kupendeni.
Especially wanadiplomasia.
Tumekusamehe.
Wanadiplomasia tusahau.
Unaona wana diplomasia leo wadogo zangu wamenielewesha, Dotto kila siku unatuchamba mitandaoni, leo tutakuonyesha. Kweli bwana.
Tumekufundisha kujua kuandika.
Kuandika, mimi sijui kuandika, hamna hata nisaidie, andika mwenyewe tutakuchapa.
Na umeweza.
Nimeandika bwana, nimeweza. Angalau herufi zimepandana pandana, lakini marehemu jina lake limesomeka, uongo.
Umeweza, umeweza.
Na kono la nyani limetoka.
Na mkono wa nyani nimempa miwili mdogo wangu. Kwa sababu huyu hajaniacha nyuma.
Kwa maana 10,000 mkono wa nyani.
Hongera sana. 10,000 ndogo saizi jua hili tuko msibani.
Ah, wewe.
Kubwa ni kwa upande wangu nashukuru.
Kama watu wanachangisha hata gorofa aliwahusu, mimi nimempa 10, kwani asinishukuru?
Msalamu una mambo wewe.
Jamani, mimi nilichanga 30,000 katika ile issue ya gorofa, mnirudishie.
Yaani kwa perfect, piga picha.